Ziko ligi nyingi ambazo kwa sasa zina draw mfano kwenye ligi yetu ya Tanzania kwenye namna ambavyo tunaenda na kuendesha vitu vyetu, si ndio? Kwa hiyo tunapaswa kuilinda na kuitetea kwa nguvu zote. Ushindani wa ligi yetu ukishuka, tutajiingiza kwenye matatizo makubwa sana.
Kama yapi? Watu hawajui athari. Wanalichekea hili swala la ORUMA, pengine watu hawajui. Kwani ikitokea shida anayeathirika ni Singida, Young Africans ama ligi nzima?
Ni issue ya ligi nzima Maziku. Kuna wakati ligi yetu unajua ilikuwa haina sponsors kabisa. Si unaelewa? Kuna wakati ligi ilikuwa haina sponsors kabisa. Lakini sasa hivi hatuwezi kusema kuhusiana na ligi kukosa sponsors.
Yes, ndio maana GSM kathamini timu saba ngapi hizo?
Si ndio? Yes.
Ndio dhamini wenyewe.
Si unaelewa? Na hiyo ni kwa sababu ligi ina ushindani. Ni kwa sababu ligi ina mvuto. Si ndio? Lakini kama itafika hatua ligi itapoteza ushindani, kwa sababu kile ambacho tunakizungumza kwa Singida Black Stars kubadilisha wachezaji nane wa kikosi chao bora, si ndio? Manake una compromise ushindani. Twende kwa mfano leo kuna mechi ya NAMUNGO na Simba.
Na Simba.
Hata ikitokea kwa Simba tutazungumza hivi hivi kama ilivyotokea kwenye mechi ya Black Stars na Yanga.
Na Young Africans.
Let's say kwa mfano kikosi cha NAMUNGO tunakijua, si ndio?
Ndio.
Kikosi bora cha NAMUNGO wote tunakijua hapa.
Tunakifahamu.
Mimi sasa hivi ukiniambia nitaje kikosi cha NAMUNGO ambacho nakitegemea kwenye mechi ya leo, si ndio? Nategemea kumuona Najim Musa kwenye timu, nategemea kumuona Captain Masawe.
Jacob Masawe.
Jacob.
Yes, Jacob Masawe, nategemea kumuona Buswita, nategemea kumuona Jojo Erasto Nyoni, si ndio?
Buswita Pius.
Hassan Kibailo, si umeelewa? Derrick Mukombozi, si umeelewa?
Derrick Mukombozi.
Hiyo ni lineup strong ya NAMUNGO.
Sasa kwa golikipa vipi? Beno ama Jonathan Nahimana?
Wanaweza kubadilisha. Unajua Maziku, timu inaweza kubadilisha wachezaji, lakini sio kwa extent ya kubadilisha
Ndio.
Sio kwa ukubwa huu.
mpaka wachezaji 8. So hata kwa Simba leo ikitokea hivyo, tutazungumza hivi hivi. Nia ni kulinda brandi na ushindani wa ligi yetu.